Huyu munayemwona hapa ni mmoja kati ya mandugu zangu, marafiki zangu, na ni mmoja kati ya watu 11 ambao katika mwaka huu watapewa tuzo, na tuzo hilo hawatopewa wote, bali atapewa mmoja wao, yule ambaye atakayekuwa amepata wafuasi wengi. Kwa hivyo ombi langu kwenu nyinyi ni tujaribu kumsapoti ndugu yetu huyu ili tuzo kama hiyo iweze kumfikia yeye. Na vipi mtaweza kumsapoti? Insha Allah nitaweka link kwa sehemu ya kucomment. Ukiingia tu kwenye comment utaiona linki, utaingia hapo, na ukiingia kwa hiyo link insha Allah utakuta kuna sehemu ambazo zafaa wewe ujaze jina lako, jina la babako
na email yako.
Baada ya kujaza tayari wewe utakuwa umeweza kumsapoti. Na tuelewe ya kwamba iwapo hatutomsapoti ndugu yetu huyu, basi bila shaka tuzo hiyo itakwenda kwa mtu ambaye si Muislamu, kwa mtu ambaye si mpwani. Nikisema hivi namaanisha ya kwamba wote hao ambao waliochaguliwa kupewa tuzo hiyo si Waislamu wala si wa pwani, bali mpwani Muislamu ni ndugu yetu huyu. Kwa hivyo tumsapotini, na kila siku twasema kwamba ni lazima sisi ili tufanikiwe, ni lazima tuwasapoti vijana wetu, tuwasapoti watu wetu. Kwa hivyo njia ya kuweza kumsapoti ni sisi tuingie kwa comment hapo, nitawekea linki,
na kwenye linki hiyo utajaza jina lako, jina la babako na email yako. Thumma ba'da dhalika utachagua jina moja kati ya majina 11, na jina ambalo yafaa ulichague ni jina la Shee Kupi Shee. Hilo ndilo jina la ndugu yetu huyo. Utakapo kulichagua jina hili na ukaweka tick katika kiboksi kidogo ambacho kwamba kiko ubavuni mwa jina la Shee Kupi Shee, kwenda mpaka chini na utasubmit. Baada ya hapo utakuwa tayari ushamchagua kikamilifu.
Na utakapo kumsapoti ndugu yetu huyu, mimi nitafurahi sana. Na imani ya kwamba kuanzia nifungue channel hii ya Abu Shuraim mpaka dakika hii kuna watu zaidi ya milioni 9 wameweza kutizama video zangu. Kwa hivyo nina imani watu hao ambao ni milioni 9 wakimsapoti, basi bila shaka ataweza kupita na ataweza kufaulu
biidhnillah. Na hawa watu 11 waliochaguliwa wamechaguliwa kwa sababu ya kujitolea kwao na kutumia akili na nguvu zao kwa minajili ya kuiokoa jamii wakati inapo.